Zangu Waislamu, ikiwa ni Ijumaa ya kwanza katika mwezi wa Shawwal, siku chache baada ya kutoka katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, ambayo kwamba ni Ijumaa ya kwanza baada ya kumaliza mwezi wa Ramadhani. Kwa hakika tumrejeshee Allah Subhanahu wa Ta'ala shukurani, hali ya kuwa ametujalia tumemaliza mwezi mtukufu wa Ramadhani na tumeingia mwezi wa Shawwal. Ndugu zangu Waislamu, tumekuwa katika mwezi wa Ramadhani, mwezi ambao kwamba tumetekeleza amali tofauti tofauti, tukitafuta maghfira ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, tukitafuta kufaulu mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala kesho yaumul Qiyama. Na hivi ndugu zangu Waislamu, tumemaliza mwezi mtukufu wa Ramadhani, si kwamba tuache amali ambazo kwamba tumekuwa nazo katika mwezi wa Ramadhani. Ile amali ambayo kwamba imetuondokea ni amali ya salatu tarawih peke yake, ambayo kwamba inapoandama mwezi wa Ramadhani tarawih inasimamishwa, na inapoandama mwezi wa Shawwal basi pia vile vile tarawih inaondoka. Kwa hivyo hiyo ndio amali ambayo kwamba imetuondokea, ambayo kwamba tumekuwa nayo katika mwezi wa Ramadhani. Leo hii katika miezi mingine hatutakuwa nayo, ndugu zangu Waislamu. Lakini amali zote ambazo kwamba tumekuwa nazo katika mwezi wa Ramadhani ni amali ambazo kwamba mimi na wewe yafaa tujibidiishe kutafuta hizo amali, kuzifanya hizo amali, kutafuta thawabu kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, ili kesho yaumul akhira tuweze kufaulu mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amma maudhui ya hutubatina al-yawma, yaqulu Allah tabaraka wa ta'ala fi kitabihi al-karim ba'da a'udhu billahi minash shaitani rajim, faqultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara yursilis samaa 'alaykum midrara wa yumdidukum bi amwalin wa banin wa yaj'al lakum jannatin wa yaj'al lakum anhara. Sadaqallahu al-azim. Ndugu zangu Waislamu, mada ambayo kwamba tutakumbushana leo ni mada ya al-istighfar, kuomba msamaha kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nilivyosema ndugu zangu Waislamu, tumemaliza mwezi wa Ramadhani ambao kwamba wengi tumeuita mwezi wa toba, mwezi wa istighfar. Kando na hiyo, ndugu zangu Waislamu, istighfar yafaa kufanyiwa kila siku, ndugu zangu Waislamu, kwako wewe na mimi ambaye kwamba naizungumza, ndugu zangu Waislamu. Kwa hakika anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam katika hadithi al-Qudus, maneno ambayo kwamba imepokelewa na Abi Dharr al-Ghifari radhiyallahu anhu an Nabi sallallahu alayhi wasallam fima yarwi an rabbih azza wa jalla qala ya ibadi innakum tukhti'una bil-layli wan-nahar wa ana aghfiru dhunuba jami'a fastaghfiruni aghfir lakum. Ndugu zangu Waislamu, haya ni maneno kutoka Allah Subhanahu wa Ta'ala ambaye kwamba Mtume sallallahu alayhi Bali ikiwa katika mwezi wa Ramadhani na nje ya mwezi wa Ramadhani, sisi sote tunakosea, hakuna mkamilifu isipokuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na basi yafaa mimi na wewe kuleta istighfar kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala kila siku, ndugu zangu Waislamu, ikiwe mchana ikiwe usiku, ndugu zangu Waislamu, tulazimiane na kuleta istighfar kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Katika hadithi nyingine tukiangalia ama mojawapo ya fawaida ambazo kwamba zinapatikana katika istighfar, katika hadithi ya Ibn Abbas radhiyallahu anhuma qala: qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam: man lazima al-istighfara ja'ala Allahu lahu min kulli dhiqin makhraja wa min kulli hamin faraja wa razaqahu min haythu la yahtasib. Anasema Mtume.
Angalia jinsi istighfar inavyotakikana, ndugu zangu Waislamu, kila siku. Angalia ndugu zangu Waislamu, pahala ambapo kwamba istighfar itatuweka ikiwa kwamba tutalazimiana na istighfar. Ndugu zangu Waislamu, anasema Allah Subhanahu wa Ta'ala katika aya nyingine, wa anna laghaffarun liman taba wa amana wa amila salihan thumma ihtada. Anasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wa inni laghaffarun, hakika yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala ni mwenye kusamehe, liman taba, kwa yule mtu ambaye kwamba ametubia kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, wa amana, na akaamini kwamba yale ambayo kwamba niliyofanya ambayo kwamba hayatakikani nilikosea na sifai kuyarudia, wa amila salihan, na kisha akawa ni mwenye kulazimiana na kufanya mambo kwamba ni ya kheri, thumma ihtada, kisha akawa anaongezea ijtihada ya kufanya mema. Ndugu zangu Waislamu, kwa hakika Allah Subhanahu wa Ta'ala atakuwa ni mwenye kulipa, ndugu zangu Waislamu, malipo mazuri kulingamana na istighfar ambayo kwamba tunaileta leo hii duniani. Ndugu zangu Waislamu, katika hiyo Suratul Imran katika aya 136 anasema Allah Subhanahu wa Ta'ala, walladhina idha fa'alu fahishatan, walapokwamba wanafanya maovu, au dhalamu anfusahum, ama walapokwamba wanadhulumu nafsi zao, dhakarullaha, wakawa ni wenye kumkumbuka Allah Subhanahu wa Ta'ala, fastaghfaru lidhunubihim, basi wakaomba msamaha kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala juu ya maovu yao. Wa man yaghfiru dhunuba illa Allah, anauliza Allah Subhanahu wa Ta'ala, ni yupi ambaye kwamba anakufiria maovu, ni yupi ambaye kwamba analeta msamaha isipokuwa ni Allah Subhanahu wa Ta'ala? Ndugu zangu Waislamu, tunaulizwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala kwamba ni yupi ambaye kwamba analeta msamaha, anapeana msamaha kama si Allah Subhanahu wa Ta'ala. Walam yusirru ala ma fa'alu wa hum ya'malun, na anasema Allah Subhanahu wa Ta'ala, na hawaendelei na wale ambao kwamba walikuwa wakifanya kwa makosa, hawaendelei kuyafanya hayo maovu. Wa hum ya'malun, hali ya kuwa wanajua kwamba walikuwa wanamkosea Allah Subhanahu wa Ta'ala. Angalia Allah Subhanahu wa Ta'ala makazi ambayo kwamba anawaandalia wale ambao kwamba wanaleta hiyo istighfar. Ndugu zangu Waislamu, ulaika jazaahum maghfiratun min rabbihim. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema ulaika, hakika hawa ambao kwamba wanaleta istighfar kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, jazaahum maghfiratun min rabbihim, basi tumewaandalia makazi yao, tumewapatia jaza yao ni maghfira kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, min rabbihim, kutoka Allah Subhanahu wa Ta'ala, wa jannatun tajri min tahtiha al-anhar, na janna ama na bustani ambayo kwamba inapita mito ndani yake. Ndugu zangu Waislamu, khalidina fiha, watadumu humo katika janna milele. Wa ni'ma ajrul amilin, anasema Allah Subhanahu wa Ta'ala, na ni wema ulioje wala ambao kwamba utakuwa ni wenye kufanya mema. Ndugu zangu Waislamu, katika Suratul Hud anasema Allah Subhanahu wa Ta'ala, wa anistaghfiru rabbakum thumma tubu ilayhi yumatti'ukum mata'an hasana. Anasema Allah Subhanahu wa Ta'ala kwamba na hakika mkiomba msamaha kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, thumma tubu, kisha mkatubia kwa yale ambayo kwamba mmeyafanya, yumatti'ukum mata'an hasana, Allah Subhanahu wa Ta'ala atakupeni neema ambazo kwamba ni nzuri. Ndugu zangu Waislamu, Allah Subhanahu wa Ta'ala atakupa neema ambazo kwamba ni kubwa kubwa, ndugu zangu Waislamu, ikiwa kwamba tutaamini kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, tutubie na kisha tulete istighfar kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hakika Allah Subhanahu wa Ta'ala atupatia neema ambazo kwamba ni kubwa, ndugu zangu Waislamu. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, tusione kwamba Ramadhani imeondoka ndio mwezi ambao kwamba ulikuwa wa kuleta istighfar na kuleta tauba, bali mwanadamu, kwa hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala ambayo kwamba nimetanguliza, Hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, an Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala: sami'tu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam yaqul: wallahi inni la astaghfirullah wa atubu ilayhi fi yawmi akthar min 70 marra. Anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, na anaanza kwa kuapa kwa Allah subhanahu wa ta'ala kwamba alikuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam akileta istighfar kwa siku moja. Ndugu zangu Waislamu, alikuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam akileta istighfar kwa siku moja zaidi ya mara 70. Ndugu zangu Waislamu, tujiulize, huyo ni Mtume wa Allah subhanahu wa ta'ala. Je, sisi wanadamu ambao kwamba tunakosea Allah subhanahu wa ta'ala mchana na usiku, ambao kwamba tunamshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala, ambao kwamba tunakula vile ambavyo kwamba ni vya haramu, ndugu zangu Waislamu, je, yafaa tutubie kwa Allah subhanahu wa ta'ala mara ngapi ikiwa Mtume sallallahu alayhi wasallam ametubia kwa siku moja zaidi ya mara 70? Ndugu zangu Waislamu, hadithi nyingine anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, ana Ibn Umar radiyallahu anhuma qala: kunna na'uddu li rasulillahi sallallahu alayhi wasallam fi al-majlis al-wahid ma'ata marra: rabbi ighfir li wa tub alayya innaka anta at-tawwabur rahim. Anasema, anasimulia Ibn Umar kwamba siku moja alikuwa ameketi na Mtume sallallahu alayhi wasallam, na Mtume sallallahu alayhi wasallam alileta istighfar mara 100 kusema: rabbi ighfirli wa tub alayya innaka anta tawwabur rahim. Hizi ni istighfar, ndugu zangu Waislamu, yafaa tukitembea tunazikariri, tumekaa peke yetu tunazikariri, ndugu zangu Waislamu, ili tuweze kutafuta haya maghfira kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Angalia ndugu zangu Waislamu, katika safari ya Isra wal Miraj, Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hii hadithi anahusia mama zetu na dada zetu, ndugu zangu Waislamu, katika hadithi ya Ibn Umar radhiyallahu anhuma anna nabii sallallahu alaihi wasallam qala: ya ma'shara an-nisa tasaddaqna wa akthirna min al-istighfar fa inni ara'aytum akthara ahli an-nar. Anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam akihusia mama zetu na madada zetu kwamba katika safari yake wa Isra wal Miraj, hakika aliwaona wanawake wengi katika moto wa Jahannam. Basi anahusia madada zetu, anahusia yeye kundi la wanawake, tasaddaqna, muweze kutoa sadaka, fa akthirna min al-istighfar, na muweze kukithirisha kuleta istighfar, kuomba msamaha kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Hajawaambia kufanya jambo lingine, bali anawaambia waweze kutoa sadaka na waweze kukithirisha istighfar kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, mimi na wewe yafaa tulazimiane na istighfar, tuweze tusiwe wenye kupuuza istighfar. Kwa hakika istighfar ni baraka, hakika istighfar ni dawa, hakika istighfar ni kinga, ndugu zangu Waislamu, mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Angalia ndugu zangu Waislamu, moja katika wema waliotangulia Al-Hasan Al-Basri, siku moja anatembelewa na watu tofauti tofauti, wanakuja kumshtakia hali zao. Kila mtu anakuja na hali yake, kila shida yake, yale anakuja na shida yake, anakuja kushtakia Al-Hasan Al-Basri. Mtu wa kwanza anakuja kwa Hasan Al-Basri, anamuuliza: anna ashku samai adubat alaina, hakika ewe Hasan Al-Basri, hakika ewe mcha Mungu, hakika yangu mimi nimekuja kushtakia wewe, mawingu ni kama yamekasirika, hayatoi mvua, mimea yetu inakauka. Ndugu zangu Waislamu, lakini angalia jibu ambalo kwamba Al-Hasan Al-Basri anampatia, anamwambia: alaika bil istighfar, basi ni juu yako kuleta istighfar. Amekuja kulalamikia mvua hainyeshi, mimea yake inakauka, mimea ya watu inakauka katika hali mbaya. Basi Al-Hasan Al-Basri anamwambia lazimiana na istighfar. Mtu wa pili anakuja kwa Hasan Al-Basri anamshtakia Hakuna maji, basi tufanyaje? Hasan al-Basri anamwambia alaika bil istighfar, basi juu yako kuleta istighfar. Ndugu zangu Waislamu, katika mtu mwingine anakuja kwa Hasan al-Basri anamwambia na'am nashku auladaka, sisi tunashtakia watoto. Hasan al-Basri anamuuliza vipi, watoto ni wengi? Anamwambia wake zetu hawapati mimba, hawazai. Ndugu zangu Waislamu, lakini Hasan al-Basri anamjibu anamwambia alaika bil istighfar, basi juu yako kuleta istighfar kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Hao watu wote wanakuja na mashtaka tofauti tofauti, lakini wale ambao kwamba walikuwa wamezunguka Al-Hasan al-Basri wanashangaa, wanauliza Hasan al-Basri, je, hawa watu wote ambao kwamba umekuja umewaambia walete istighfar hali ya kuwa matatizo yao ni tofauti tofauti, je, umetoka leo hautaki usumbufu ndio maana unawaambia walete istighfar? Ndio Mwenyezi Mungu, ndio Hasan al-Basri anawaambia, je, hamjasikia maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala? Anasema faqultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara yursilis samaa alaykum midrara wa yumdidukum bi amwalin wa banin wa yaj'al lakum jannatin wa yaj'al lakum anhara. Hasan al-Basri anamwambia sikiza hayo maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala, maneno ambayo kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ameyatoa katika kinywa cha Nuhu alayhi salatu wassalam baada ya watu wake kukanusha maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala, kisha Allah subhanahu wa ta'ala akawaletea mitihani, wanarudi kwa Nuhu alayhi salatu wassalam, bali Nuhu aliwaambia waweze kuleta istighfar. Anasema Allah subhanahu wa ta'ala, faqultu astaghfiru, basi niliwaambia waweze kuleta msamaha kwa Allah subhanahu wa ta'ala, innahu kana ghaffara, kwa hakika Allah subhanahu wa ta'ala ni mwingi wa kusamehe. Yursili samaa alaykum midrara, na kwa kuleta hiyo istighfar Allah subhanahu wa ta'ala atawaletea mvua, wayumdidukum bi amwal, na atawaletea mali, wa banina, na watoto, wayaj'al lakum jannatin wayaj'al lakum anhara, na atawajalia mabustani, bimaana atawajalia mashamba yao kunawiri, wayaj'al lakum anhara, na atawafanyia mito zao kuwa na maji. Ndugu zangu Waislamu, kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, hii inathibitisha kwamba kwa hakika istighfar ni dawa ya kila kitu. Ndugu zangu Waislamu, istighfar ni kinga kwetu. Ndugu zangu Waislamu, istighfar ni baraka kwetu. Ndugu zangu Waislamu, ikiwa tutalazimiana na istighfar, ndugu zangu Waislamu, kwa hakika mtakuwa mwenye kunufaika hapa duniani na kesho akhera. Anasema hadithi moja katika, anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam katika hadithi al-Qudusi kwamba an Anas radhiyallahu anhu sami'tu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam yaqul qala Allah ta'ala ya ibn adama innaka ma da'awtani wa rajawtani ghafartu laka ma ala ma kana minka wala ubali ya ibn adama law balagat dhunubuka anana as-samai thumma astaghfartani ghafartu laka ya ibn adama law ataitani biqurabi ardi khataya thumma lakitani la ushrika bihi shay'a wala la ataituka biqurabi maghfira. Barakallahu li wa lakum fil Qur'anil hakim wa nafa'ani wa iyyakum bidhikril hakim. Aqulu qawlan hadha astaghfirullah li wa lakum wa lisa'iril mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat wal ahya'i minhum wal amwat innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim.